Tunazidi kulisongesha. Hii ni tamthilia mpya inaitwa Ndoa, na humu ndani bwana watu wamefanya unyama sana. Huyu ndo Pascal Brand mwenyewe na hii movie ndo utaipata yote huko. Sasa bwana, tunamuona huyu Pascal akiwa na huyu shemeji yake ambaye ni Kiduchu. Sasa Kiduchu bwana ana act kwamba anaumwa. Aidha anaweza akanaumwa, lakini yeye ana yake, kuna yake ambayo anayataka aweze kuyatimiza. Sasa ni yapi hayo? Basi endelea kutazama mwanzo mpaka mwisho. Nipende kukwambia kwamba kama ni mara yako ya kwanza unaanza kutufuatilia Movie 255, basi hujachelewa. Hakikisha unagusa hilo andishi jekundu lililoandikwa subscribe na utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia bonyeza alama kengele itakayotokea ili uweze kuwa mwanafamilia na uweze kujiunga na familia hii kubwa kabisa. Tumeona Kiduchu bwana akiwa ameenda kulala sasa hapo. Lakini sasa hii yote ni kutokana na hali yake, basi Pascal akiwa naye karibu. Sasa mke wa Pascal tunaona kwamba hayupo na anaweza kumuumiza sana kichwa Pascal. Na huko nyumbani bwana amebaki yeye na shemeji yake, yani amebaki Kiduchu pamoja na Pascal. Sasa Pascal bwana anashindwa kuvumilia, na uvumilivu tunaona kwamba unaweza ukapelekea vitu vikubwa sana, kwa sababu Kiduchu naye anamtamani sana Pascal. Huku kazini bwana tunamuona kwamba huyu Tin pamoja na huyu Mina, moja kwa moja Tin akiwa anataka kuweza kumtoa out, na huyu Mina anajaribu kumkatalia ombi lake, lakini Mwamba anamuomba kinoma ili mradi tu waweze kutoka, kwa sababu ukiangalia leo ni weekend, basi anampiga swaga pale. Lakini huku akiwa anazidi kumuomba kwamba anataka leo iwe ni siku ya weekend waweze kutoka, lakini pia waweze kwenda kuenjoy. Sasa ni kitu gani huyu Mwamba anachokitaka kwake? Lakini anamwagia sifa nyingi sana, na kama tunavyojua wanawake wanapenda kusifiwa. Kwa unapomsifia basi bichwa lao linazidi kupanuka, linazidi kuongezeka na kujaa misifa kichwani. Lakini sasa tukumbuke kwamba huyu Mwamba ni mtu asiyetosheka, ni asiyetosheka na mwanamke mmoja. Tukumbuke ameoa, lakini bado anataka sasa na huyu Mina pia aweze kumchukua. Basi Mina anaweza kubembelezwa pale moja kwa moja aweze kukubali, ili mradi tu waweze kutoka na kwenda hiyo out. Basi Mina bila hiana anaweza kukubali na moja kwa moja anamwambia kwamba basi kama ndo umetaka hivyo basi haina shida, tutatoka hiyo out. Lakini kwa upande wa huyu Tin ambaye ni bosi pia, sio kwamba anataka atoke naye out ili mradi tu waweze kuenjoy, basi ana jambo lake ambalo yeye anataka kulitimiza na amekuwa akimkodolea sana macho huyu Mina. Sasa baada ya kukubali, Mwamba anafurahi kinoma na anamwambia ndo nilikuwa nataka usikie kutoka kwako. Kwa moja kwa moja huyu Mina baada ya kuweza kukubali, haya ndo yanaweza kujiri pale watakapoweza kukutana. Sasa nipende kukuambia kwamba hakikisha kwamba kama ndo mara yako ya kwanza basi hujachelewa. Hakikisha unagusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, basi utakuwa umetisha kinoma noma, gusa alama kengele. Tunaona Mina usiku anaweza kufika huku ambako walipanga wakutane, na ni sehemu fulani ambayo ilikuwa ni tulivu kabisa, ambao unaweza kurefresh mind. Lakini sasa wakawa katika kupiga story mbili tatu, huku akiweza kummezesha maneno ambayo yalikuwa anaweza kumshawishi sana mwanamke yoyote kuweza kuingia katika mtego. Sasa tunaona Mina bwana naye alikuja akaweza kuingia katika huo mtego, ambao mtego huo mara ya kwanza tuliona kama vile anataka kuweza kufaulu, lakini moja kwa moja tunavyojua dada zetu wanaumia sana katika makampuni ambayo wanafanyia kazi. Huyu Tin ni bosi, sasa anatumia cheo chake vibaya na moja kwa moja anataka sasa aweze kumtumia Mina kama kiingilio au kumtumia kama kuweza kumpatia nafasi pale kazini au kumpandisha cheo pale kazini. Sasa hicho ni kitu ambacho dada zetu wanapitia, na anataka kulala naye, yani ili aweze kumpandisha au ili mambo yaweze kuwa mazuri anataka kulala naye, na hilo jambo linatimia na wanaweza kulala wote. Sasa Mambo yanakuwa ni magumu kabisa baada ya huyu mwanadada kuweza kukubali kulala na huyu mchizi. Kwa hiyo baada ya kuweza kupiga stori mbili tatu na kumlazimisha kwamba azidi kunywa na azidi kuenjoy, kwamba leo ni siku ambayo anataka aweze kuenjoy kinoma, yani maana alikuwa anamwangalia siku nyingi sana. Basi akawa anaangalia na yule mtu wa nyama ambaye anaweza kumwagiza kwamba akamwambia hebu Aisha basi, mbona kama vile unachelewa huko ndani? Yani akawa anaona kama vile mambo yanaenda taratibu sana. Basi huku akaendelea kunywa, lakini huyo mwisho wa siku huyo dada alikuja akazidiwa sasa zile pombe ambazo alizokuwa anakunywa zikuja zikamzidia, na alichoenda kukifanya huko yeye na Tini, basi asubuhi yake alishtuka na akaweza kushangaa, hivi ni mimi nilokuwa nafanya haya mambo? Na akashangaa hapa nimefikaje. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mazuri hivyo katika tamthilia yetu ya Ndoa. Sasa upande wa pili huku tunamuona mke wa Kipala bwana akiwa amekuja kwa mama yake. Huyu ndo mama mkwe wa Kipala. Sasa mke wa Kipala akawa amekuja kuweza kuleta mashtaka kwa sababu Kipala tunamuona kwamba amemleta mwanamke mwingine. Sasa hilo ni jambo ambalo linamuumiza sana huyu mwanamke. Na tukimwangalia huyu mwanamke bwana ni mzuri kinoma ni. Sasa Kipala sijui amefeli wapi, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaweza tusimlaumu Kipala kwa sababu Kipala yeye ana makosa, anayemloga ni baba yake. Yaani baba yake ndio anayemloga ili mradi Kipala asiwe na nguvu za kiume, na moja kwa moja baba yake aweze kumchukua huyu mwanamke. Yaani baba yake na Kipala anataka amchukue huyu mwanamke. Kwa hiyo anatumia mbinu za kuweza kufanya aweze kugombana, na mbinu ambayo ameitumia kubwa sana ni ya kuweza kumzuia mwanae asiweze kupata nguvu za kiume pindi tu atakapomuona huyu mwanamke. Lakini akishiriki tena na mwanamke mwingine, basi nguvu za kiume zake zinarudi huyo mwanae Kipala. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa. Yaani mzee ameshamuonea wivu kwa sababu huyu mwanamke wa Kipala ni mzuri, yani ni cute sopo. Kwa hiyo hata baba mkwe mwenyewe amewaka tamaa na kuamua kumtamani sasa mkwe wake. Sasa hii jambo linamuumiza sana mke wa Kipala huyu. Na moja kwa moja anakuja kwa mama yake na anaweza kumlaumu kwamba hii mimi inaniumiza sana kutokana na mpaka inapelekea mimi nataka tuachane tu mimi na Kipala. Lakini mama yake anamwambia wewe acha ujinga, wewe ni mke halali kabisa wa ndoa, na huyu mwanamke ambaye amekuja au ameletwa na Kipala basi ni mwanamke tu wa pembeni. Sasa huko nyumbani kwa Kipala bwana tunamuona yule mwanamke ambaye ameletwa na Kipala. Hii ni usiku bwana, huyu mke halali wa Kipala ameamka na anaanza kudai haki yake. Sasa Kipala bwana anamwambia kwamba mimi na wewe bwana mambo hayaeleweki kabisa, nikigeuka kwako network zinakata, yani minara haisomi, lakini nikija kwa huyu bwana minara inasoma. Tukimwangalia mwanamke bwana ni mzuri, hana kasoro yoyote, lakini bwana tunaweza tukamlaumu sana baba yake Kipala kwa sababu anamtamani sana mwanamke na anatamani waachane. Pindi tu Kipala atakapoweza kugombana na huyu mwanamke na akaweza kumwacha, basi baba yake Kipala moja kwa moja yeye ndo atakayemchukua. Sasa yeye atakaye kuja kumchukua, kwa sababu baba yake Kipala anaamini sana uchawi, na moja kwa moja ataweza kumchukua kwa njia zile za kishirikina. Kama atakataa kwa njia ya kawaida, basi hata kwa njia za kishirikina ataweza kukubali. Huyu ndo mwanamke ambaye Kipala ameweza kumchukua. Hivi huyu na huyu hapa, yupi ambaye ni mzuri zaidi jamani? Da, aisee, inaumiza sana, inasikitisha. Mambo ya kichawi yanauma sana, na ndio anaomtesa sasa hivi mke wa Kipala. Yaani anashindwa kupata haki yake ya ndoa, anakuwa kama ni mke ambaye sio halali. Basi Kipala anaweza kukasirika na kumwambia kwamba wewe bwana, mimi nikigeuka huko kwako, yaani minara haisomi kabisa, na kama kugeuka basi nitageuka pale nitakapojisikia. Nitakapojisikia kugeuka basi mimi nitageuka, kwa usinilazimishe sana. Kwa hiyo hii ndo hali ambayo inamkumba. Na huyo ndo mwanamke wa Kipala kama mlivyoweza kumuona huyu mwanamke ambaye yuko upande huu wa kushoto ndo mwanamke wa Kipala bwana. Ese, kweli uchawi ni kitu ambacho ni kibaya sana. Sasa ndo kitu ambacho amepigwa Kipala, na Kipala yeye kwa ufahamu wake anajua basi mwanamke yeye ndo ana matatizo, lakini mwanamke yupo kamili, amekamilika, yani hana tatizo lolote, lakini tatizo lipo kwa Kipala, na Kipala hajui kwamba baba yake ndiye aliyeweza kumfanyia haya yote. Basi huyu mwanamke ambaye ni wa pembeni kabisa, basi anaweza kuongea ongea na kunyanyua midomo yake bila hata ya aibu, huku Baada ya yeye ndo aweze kumsaidia Kipala aweze kutoka katika hali hiyo, lakini anaona kwamba anaenjoy sana na Kipala, na Kipala naye ameshakamatwa, amekufa, ameoza, na anaanza kumsahau mke wake, yani anamwona mke wake kama takataka. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kinamuumiza sana huyu mwanamke, na ukimwangalia huyu mwanamke hana kasoro yoyote kabisa, ni mwanamke amekamilika, mwanamke ni mzuri, lakini Kipala bado anaendelea kusisitiza na kusema kwamba wewe una shida, yani nikikuangalia tu na kuona kabisa una shida. Kwa hiyo hiyo shida fanya kwanza uitatue, afu kishamaliza kuitatua mimi niache niburudike na huyu hapa, maana minara inasoma tena 6G kabisa nikigeuka tu kwake, lakini nikirudi kwako ni 0G, yani minara haisomi kabisa, inashuka. Sasa huyu mwamba bwana, kitu alichofanyiwa na baba yake ni kikubwa sana, kitu cha kumfanya kwamba akose hamu na mke wake wa ndoa, lakini kwa mwanamke mwingine basi anaweza kupata ile hamu, na basi Kipala anaweza kuambiwa geuka huku tuweze kulala na mambo yaweze kuwa kama hivyo. Upande wa pili huku tunamuona huyu ambaye ndo yupo na Kiduchu ambaye anamhudumia kwa sasa, na anapata wakati mgumu baada ya mke wake tulivyoweza kuona kule nyuma ameweza kuondoka. Sasa huyu jamaa bwana anapata wakati mgumu sana, na tukumbuke ana muda huu atakiwa awe kazini, lakini yuko anamhudumia huyu Kiduchu, na Kiduchu bwana naye ana malengo yake kwa huyu jamaa, yani ana malengo yake, anamtaka, yani anasema nitatumia ugonjwa wangu huu ili mradi tu niweze kumpata. Na hapo basi anaota baada ya kuweza kulishwa. Alikuwa haamini kama shemeji yake ipo siku basi ataweza kumlisha na moja kwa moja anaweza kumtamani. Sasa je, ni nini kitajiri katika next episode inayofuata? Ulikuwa na mimi storyteller wako Elimsafi wa Movie 255. Nipende kukwambia usisahau kucomment, kulike na kushare sana. Nini kitakachojiri katika next episode? Nipende kuambia bye bye, tukutane tena, bye.